On a point of order, just to
Miezi 6 hivi kabla ya uchaguzi, bunge linakabiliwa tena na tisho la kuvunjiliwa mbali kutokana na kutoidhinishwa kwa miswada minane ambayo kikatiba ilihitajika kuwa sheria kufikia maadhimisho ya mwaka wa pili tangu katiba mpya kuidhinishwa. Ikiwa si mara ya kwanza kwa hali kama hii kutokea, Waziri wa Sheria na Masuala ya Katiba Eugene Wamalwa anasema kuwa kinyume na awali ambapo bunge lilipitisha sheria ya kuiongezea muda wa kupitisha sheria hizo, hatawasilisha mswada kama huo.
Kwa hivyo inawezekana ya kwamba tuweze kuongeza vikao na tukamilishe kazi yetu.
Lakini iweje wabunge wanajipata mara kwa mara katika hali kama hiyo?
Miswada hii kabla haijafikishwa bungeni lazima iende kwa CIC, ile commission inayotekeleza katiba. Lazima CIOC iweze pia kuangalia sheria hizi. Tuna kamati za bunge, kuna wizara, kuna Attorney General ambaye ndio Chief Legal Advisor. Alafu tulete mbele ya kamati ya baraza la mawaziri, ndio baraza la mawaziri liidhinishe, ndio mswada ufike mbele ya bunge. Kwa hivyo ni kama chakula ambacho lazima kipikwe sawasawa jikoni kabla hakijaletwa mezani, na imechukua muda kwa utayarishaji wa hizi miswada.
Mswada wa maadili na uongozi ni mojawapo wa miswada inayosubiriwa kuidhinishwa kuwa sheria na ungali unajadiliwa bungeni. Wamalwa akitetea kubadilishwa kwa vipengee vya mswada huo na baraza la mawaziri, haswa kuhusu uchunguzi wa wagombea viti.
There are some that actually are purely on the issues of practicability, whether it is possible within the remaining period of time for us to call all aspiring candidates to come to Nairobi to Integrity Center. There will be over 200,000 of them, all lining up for compliance certificates.
Miswada mitatu inayohusu idara ya usalama kama vile Baraza la Kitaifa la Usalama, idara ya ujasusi na ulinzi zingali zinashughulikiwa na wadau kabla ya kupelekwa bungeni kwa mjadala. Miswada miwili ya uongozi inayohusu kuwasilisha hoja bungeni na katika mabaraza ya kaunti pia inajadiliwa na wadau na haijafika bungeni. Mswada utakaoshughulikia namna rais atakavyokabidhi mamlaka mrithi wake na ule unaohusu fedha za kufanyia kampeni za uchaguzi pia inasubiriwa bungeni. Haya yakiarifiwa, jamii ya Waislamu mjini Mombasa inaitaka tume ya utekelezaji wa katiba kusitisha kuchapishwa kwa miswada mitatu inayohusiana na ndoa na ugavi wa mali katika ndoa. Waislamu hao wanateta kuwa baadhi ya vipengee kwenye miswada hiyo vinakiuka maadili ya Kiislamu.
Moja kwa moja, karibu 100% katika mswada huu uliotayarishwa, mambo yake hayafungamani kabisa na mafundisho ya dini.
Endapo wabunge watashindwa kuidhinisha sheria hizi kufikia wiki ijayo, basi Mkenya yoyote anaweza kwenda mahakamani na kulitaka bunge livunjiliwe mbali. Hata hivyo, wabunge nao wana uhuru wa kikatiba wa kujiongezea muda wa mwaka mmoja ili kupitisha sheria hizo. Faiza Maganga, Citizen Nipashe, Bungeni.